Babalevo ameshare video ikimwonyesha ameenda nyumbani kwao Kigoma, na hapa tunaona ni nyumba ya baba yake. Sasa Babalevo ameweka hizi video zikionyesha kwamba kuna mjengo upo ni wa baba, alafu ukislide video nyingine zinaonyesha huu mjengo unabomolewa kwa lengo la kujengwa nyumba nyingine mpya. Sasa Babalevo baada ya kuweka video hizi kwenye caption ameandika, nimenunua nyumba ya baba yangu, nimeona ni vema kuwalipa ndugu zangu ili urithi wa baba yangu ubaki mikononi mwangu kuliko kumuuzia mtu mwingine nyumba yenye historia kubwa maishani mwangu. Kwa hiyo Babalevo alichokifanya ni kutoa pesa na kununua nyumba ya baba yake, ambayo nyumba hii ina historia kubwa kwa sababu pengine amekulia hapa na ameona si vema aje mtu mwingine kununua ama kumuuzia mtu mwingine, isipokuwa yeye ameona ni busara kutoa pesa mfukoni mwake na kununua hiyo nyumba na kuwalipa ndugu zake, na ambacho nakifanya ni kuboresha sasa. So unavyoona hizi video, amechukua vijana hapa wanaamua kubomoa hii nyumba na kujenga mjengo mwingine. Ni akili kubwa sana ambayo Babalevo ameifanya, na hata ukipitia kwenye comment hapa watu wengi wanampongeza kwa hiki ambacho amekifanya, kutoa pesa kununua nyumba baba yake na kuwapa ndugu zake hizo pesa, alafu yeye sasa anakuwa ndio mmiliki wa pale, anabomoa na kujenga mjengo mpya. Angalia video hizi usikie kile ambacho Babalevo anakizungumza, alafu tuambie tu mtazamo wako ni upi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.
Ebale tunabomoa au sio bwana? Kubomoa na kuboresha zaidi, kutengeneza kitu kizuri zaidi. Mwanga Kigoma, au sio bwana? Aisee, mwanangu nani? Tarajia basi tutoke, hii inatakiwa ishuke leo. We don't have time. Kesho unatakiwa maana nia japo watu wabebe maudongo yaondoke, tukajenga huko. Eh bana, niambie. Nadhani imeeleweka hiyo. Imeeleweka. Nyumba umeshasema mko wengi na siona wengi.
Kila mtu ana ya kwake bwana.
Hapo tunahitaji watu zaidi ya 20.
Wewe naye nishakwambia usubiri.
Mimi naenda kuchukua, naenda kulipia mawe, watu walete mawe kwa ajili ya msingi.
Subiri nini bwana?
Imeisha hiyo. Watu wa maana sana.
Fanya kazi wa Kigoma. Nimepanda hiyo, hiyo ndio ilikuwa mbovu. Nimepanda kama mwehu. Unajua kupanda kama mwehu.
Get in the know, come on and get